Kwamba naibu mkuu wa wafanyikazi Eliud Owalo ametoa wito wa mabadiliko katika usimamizi wa rasilimali watu, akisisitiza viongozi wawe katika mikakati ya muda mrefu ama waweke mikakati ya muda mrefu kutumia uwezo wa vijana. Akizungumza katika mkutano wa chama cha wataalam wa rasilimali watu mjini Naivasha, Owalo alisema kizazi hicho kinaleta ubunifu, ujumuishaji na maadili ya uwazi kazini. Alitaka bodi ya mashirika kutilia mkazo wa utendaji badala ya siasa na kutumia kanuni za kutofauti na uwezeshaji na umoja. Owalo alihimiza uongozi wenye busara, hisia na maadili bora.
First century workplace is marked by rapid technological advancement, globalization, and shifting workforce dynamics. We are dealing with this new generation born between 1997 and 2012, and they bring in distinctive values, work habits, and expectations that challenge traditional management styles. Managing the Gen Z effectively requires understanding their perspectives within the broader context of organizational politics, culture, and change. And as organizations evolve, good people, leaders must therefore navigate political dynamics, cultural diversity, and transformation processes that shape the Gen Z's engagement, productivity, and loyalty. You must win their support. And you are not going to win their support by coercion, but by persuasion. They look at things differently.
Sasa wakazi wa kijiji cha Ndira katika eneo la North Sakwa ama Sakwa Kaskazini wanaitaka serikali iingilie kati mzozo wa uchimbaji dhahabu kati yao na familia wanayohutumu ama wanayotuhumu kupata leseni ya uchimbaji bila ridhaa ya jamii. Wanasema wamekuwa wakiteswa na hata kutiwa rumande kwa kuendelea na uchimbaji wa kiasili unaowaletea kipato. Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji Isaiah Otieno alisema leseni iliyopewa Evelyn Mutuku imesimamisha shughuli hata kwenye ardhi binafsi. Jamii inataka leseni hiyo ifutwe na maafisa waliohusika wachunguzwe ili kurejesha amani.
Ndio mwenye lakini mimi nakaga Nairobi, lakini wao watu yote nafanyaga kazi kwa boma yangu, kwa samba yangu, na mimi bado akataa. Juzi kakuja hapa napata hao wanasamishwa juu ya hiyo mama, hata mimi nashindwa ni nini. Kwa hivyo serikali afanye kazi, ajue ni nini naendelea kwa kazi ya hawa, ndio hawa waendelee na kazi yao.
Serikali, nimekwama kwa boma yangu na watoto yangu. Simu ya gold iko kwa boma yangu. Watu wenye nafanya hapo nilielewana nayo tukaandikana agreement. Kufika kwa mawe, mtu mwingine Evelyn Mutuku na Dola Indidi wametoka kwa boma yawe, wamekuja kusimamisha kazi, akafunga wafanyakazi yangu wakapeleka kwa cell bondo. Ati wawezi kufanya hapo ni kwake. Hii area yote yenye tumeishi kwa ajili yake, alikuwa amesha register na hatujui. Naomba serikali anisaidie.
Sijafurahia na hiyo kitendo anatufanyia. Naomba Daktari Oburu aingilie kwa hii kati, na hata gavana wetu Mr. Orengo ingia kwa hii kati. Hebu ona watu, na mtanituma kesho nikuje niwatafutie kura hapa. Nitakosa sauti. Na vile mlinipea kipawa cha kuomba kura, saidieni watu wangu wote, na nimekataa.
Kwa hivyo hadi sasa it is now almost 2 months hatufanyi kazi hata zaidi hapo. Ni eti wa mining wanazuia sisi, hatuwezi kufanya kazi. Sasa mimi naomba waheshimiwa kama Mheshimiwa Orengo governor, jamani utusaidie. Mheshimiwa Joho utusaidie. Sisi hatuna pesa na huyu mama ako na pesa na tusumbua. Tumechoka na huyu mama.